Kwa kama unaandika endelea tu, ni somo hilo linasema moyo wa kumpenda Mungu. Moyo wa kumpenda Mungu ndio kichwa cha somo. Tunataka tuanzie pale kwenye Injili ya Mathayo sura 22. Kimbia msomaji, Mathayo 22 mstari wa 34 mpaka wa 40. Mathayo,
Na Mafarisayo waliposikia ya kwamba amewafumba kinywa wale Masadukayo,
ndio wamefumba kinywa Masadukayo,
walifanya shauri pamoja.
walifanya shauri pamoja.
Mmoja wao mwanasheria akamuuliza akimjaribu,
Mwanasheria akamuuliza swali Yesu akimjaribu.
Mwalimu, katika Torati ni amri ipi iliyo kuu?
Mwalimu, anamuuliza Yesu, katika Torati amri ipi iliyo kuu?
Akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote.
Yesu akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote.
Hii ndiyo amri iliyo kuu,
Hii ndiyo amri iliyo kuu,
tena ni ya kwanza.
tena ni ya kwanza.
Na ya pili yafanana nayo, nayo ni hii, mpende jirani yako kama nafsi yako.
Ya pili inayofanana nayo, nayo ni hii, mpende jirani yako kama nafsi yako.
Katika amri hizi mbili hutegemea torati yote na manabii.
Katika amri hizi mbili tegemea Torati yote na manabii. Mungu ametupa kibali cha kujifunza leo jambo muhimu sana, jambo nyeti, jambo zito, jambo kubwa mbele za Mungu. Ukisikia au ukizungumza neno kumpenda Mungu kwa kinywa, linaweza likawa ni jambo jepesi dogo la kawaida tu, kumpenda Mungu. Na yeyote ana uwezo wa kukuambia anampenda Mungu. Hata kama ni mchawi anaweza sema nampenda Mungu. Na hata kama ana sifa nyingine nyingi za ulimwengu na dunia ambazo hazipatani na Mungu, lakini anaweza kuambia nampenda Mungu. Lakini neno hili kumpenda Mungu, ukilitoa kinywani, ukiliondoa kinywani, lipeleke moyoni, lianze kutoa maana toka moyoni, lianze mazingatio toka moyoni. Unaposema ninampenda Mungu, alafu unaingia sasa kwenye kina cha kutafakari kwamba unampenda Mungu. Ukiingia kwenye moyo na kuingia ndani na kuchimba na kutafakari kwamba maisha yangu nionyeshe nampenda Mungu, kuna uzito wake. Na ndio maana kibiblia Mungu ameliweka kwa namna hii. Kwa habari ya kumpenda yeye ameweka maeneo yote manne: kwa akili, kwa roho, kwa moyo, kwa nguvu. Wakati kumpenda jirani imewekwa tu hivyo kama nafsi yako. Hii inakuonyesha kwamba kuna uzito gani kwenye eneo la kumpenda Mungu. Akili yote, roho yote, moyo wote na nguvu zote. Yesu anasema amri hizi mbili hutegemea Torati yote na manabii. Katika ujumla wa mambo yote Mungu anaweza akayafundisha, ukubwa wa mambo yote yanayomhusu yeye ameweka hapo kwenye maeneo mawili. Ukisoma wale mliosoma angalau mmebahatika kusoma Bible study, mnaofungua fungua Biblia, ujumla wa vitabu vyote vya Agano la Kale, kuna ukubwa wa Torati na kuna ukubwa wa mafundisho mengi ya Agano la Kale yamekaa hapo pande mbili. Yamekaa mafundisho ya kinabii na mafundisho ya Torati. Sasa kama Biblia yote imekaa hapo, Yesu anasema mafundisho yote wingi wake hapo, conclusion yake, mjumuisho wake ni mambo mawili kwa habari ya kumpenda Mungu na jirani.
Maana Mungu alitumia kila njia kuhakikisha anamfundisha mwanadamu ajue namna kumpenda yeye. Tena kumpenda Mungu ni amri, sio hiari. Ni amri, sio swala la hiari ya kuamua. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Haleluya.
Amina.
Kazie macho jirani, muulize, unampenda Mungu wewe?
Unampenda Mungu wewe?
Kumpenda Mungu kuna kina chake. Moja eneo kibiblia tukijifunza ili umpende Mungu, kuna lile neno tunalosema ndani ya upendo kuna kitu kinachoitwa commitment. Naomba wakalimani mnisaidie hapa. Walimu wa lugha hampo hapa. Commitment ni nini?
Kujizatiti.
Kujizatiti, kujitoa, kujisadaka. Okay. Sasa vyovyote vile unaweza ukadaka moja wapo kati ya hayo. Twende Injili ya Luka sura 14 kuanzia mstari wa 25. Hapa ndipo tunapoona kwenye eneo la kumpenda Mungu. Mahali fulani kwa Yohana, Injili ya Yohana, mahali anasema mkinipenda mtazishika amri zangu. Twende hapa.
Makutano mengi walipokuwa wakifuatana naye,
Makutano mengi walipokuwa wamefuatana naye, aligeuka akawageukia akawaambia, kama vile na sisi tulivyo wengi tumekusanyika hapa katika uwanja wa Amani.
aligeuka akawaambia,
Mwambie jirani yako, Yesu ametugeukia.
Yesu ametugeukia.
Mwambie Yesu amegeuka.
Yesu amegeuka.
Mwambie Yesu anakutazama.
Yesu anakutazama.
Mwambie Yesu anakuangalia.
Yesu anakuangalia.
Mwambie Yesu anakuchunguza.
Yesu anakuchunguza.
Mwambie Yesu ana neno na wewe, kwa sababu ameona umekuja Amani.
Yesu ana neno na wewe kwa sababu umekuja amani.
Amekuona umekuja kwenye mkutano huo.
Amekuona umekuja kwenye mkutano huu.
Amekuona unamfuata.
Amekuona unamfuata.
Amegeuka, ana neno anataka kukwambia.
Amegeuka na neno anataka kukuambia.
Amina, amina, amina.
Amina.
Nami natangaza liko neno Yesu anataka kutuambia jioni ya leo. Wale ambao tumekuja kwenye mkutano na kongamano, liko neno. Hebu tuambie Yesu alisema nini?
Kama mtu akija kwangu naye amchukii baba yake.
Yesu anaongea maneno magumu na mazito. Anasema kama unaenda kwake, kama unamfuata yeye, kama umekuja Amani hapa, kama umekuja kwenye mkutano huu, umekuja kwenye kongamano hili, kuna sifa anazitaja. Kama uko hapa sifa hizo hauna, ni kama vile unapata hasara kwake. Unamwoneze jirani yako, muulize, sikiliza kwa makini hizo sifa
Sikiliza kwa makini hizo sifa
ili ujue kama unazo.
ili ujue kama unazo.
Haleluya. Ushawahi kuwaona wale watu anajisifia kwamba mimi fulani ananipenda, mimi fulani ninampenda, kumbe fulani mwenyewe anayejisifia naye hana habari kabisa, hata hawajuani.
Amen.
Halo.
Halo.
Siku akitokea mwenyewe wakimwambia kwamba uliokuwa unasema kwamba una mahusiano naye ya karibu, si ndio huyu ulikuwa unasema kwamba anakupenda, anakuzimia kabisa, anakuzimikia. Vijana wanasema hivyo kwamba yuko tabani hajielewi, yuko si ndio huyu. Halafu sasa ndio unaanza kudhalilika kwamba ulikuwa unajisifia tu, kumbe hampendani. Halo, mwambie jirani yako usikubali kupata hasara.
Halo. Usikubali kupata hasara.
Tusikilize hizi sifa,
Na mama yake na mke wake.
usiende haraka sana. Kuna watu wako makini hapo, wasikilize sifa. Halo,
Kama mtu akija kwangu naye amchukii baba yake.
weka pause hapo na kuruhusu. Tukishasoma hizi sifa zimeisha, ukijigundua hauna hata moja, mlango ule pale uko wazi. Haleluya. Usiogope hata kama una, ndio maana tumeweka mkutano, utatengenezeka, zitakuja jioni ya leo hizo sifa utakuwa nazo, zitakaa na wewe, na kisha mwisho wa siku utakuwa rafiki wa Yesu Kristo.
Amina.
Amen. Sifa ya kwanza, Yesu akawageukia makutano.
Kati ya kitu ambacho makutano hawakutarajia hiyo siku kwamba Yesu angeongea vitu vya ajabu vya namna hiyo, akageukia akasema kama kuna mtu, maana aliona mkusanyiko ni umati wa watu wote wanaenda wanajifanya, hata pengine wanawaringia, hata wengine wanaowapita huko mitaani, anasema ni kalageni bao, Waluguru wanaitwa Kiswahili sema kalaga bao, yani kaga hapo hapo. Wangewaambia kaeni hapo hapo, sisi tuko na Yesu wetu, tunafuata Yesu, sisi tuko na Bwana mabwana, tuko na Mungu aliye hai, tuko na mfalme. Lakini kumbe Yesu akagundua kwamba hawa watu wananifuata kwa hasara, wasiendelee na safari ya kunifuata nini. Akawageukia akawaambia, kama yeyote ananifuata mimi bila vigezo hivi, namba moja anasema kama humchukii baba yako. Hapo ndo pagumu sasa. Hello?
Halo.
Hiyo namba moja. Sasa kuna watu hapa wanaowachukia baba zao. Baba yako mzazi, nani hapa anamchukia baba yake? Sioni hata mkono mmoja. Ina maana Yesu hapa hana marafiki, hana watu. Hatusomi gazeti hapa, hatusomi kitabu, tunasoma Biblia, ni maneno ya Kristo mwenyewe kwenye Injili. Amewaambia wazi wazi, mchana kweupe kabisa, kwa lugha nyepesi na rahisi, anasema kama unakuja kwangu, namba moja, haumchukii baba yako. Namba
Na mama yake.
mbili, kama humchukii mama yako. Geukia jirani muulize, wewe unawachukia? Anasemaje? Anawachukia wazazi wake au anawapenda? Anawapenda. Kwa hiyo huyu jamaa amekosea kuja hapa. Haleluya. Namba tatu inasemaje?
Na mke wake.
Na mke wake. Oh, hata yule uliyomtolea mahari sijui ng'ombe ngapi, mchukie. Hello. Namba 4,
Na wanawe.
na watoto wako. Wangapi wana watoto hapa? Wenye watoto, wazazi mlioko hapa, mnawachukia watoto wenu? Ukitaka utembee na Yesu, mbona mnanikatalia? Kwa nini mimi nasema? Halo, watoto
Halo. Na ndugu zake waume na wake.
ndugu zake waume kwa wake uliozaliwa nao, kaka zako, dada zako, wadogo zako wa kiume na wa kike, lazima uwachukie.
Naam.
Naam,
Na hata nafsi yake mwenyewe
sio tu kuwachukia hao, ichukie mpaka nafsi yako. Mfinye kidogo ndio nakumuuliza, unachukia nafsi yako? Anasemaje? Endelea.
hawezi kuwa mwanafunzi wangu.
Yesu anasema kama una sifa na vigezo hivyo vyote alivyovitaja, huwezi kuwa mwanafunzi wake. Endelea na maneno ya mazito kidogo, magumu. Ndio.
Mtu yeyote asiyeuchukua msalaba wake
Mtu yeyote asiyeuchukua msalaba wake na kuja nyuma yangu
na kuja nyuma yangu hawezi kuwa mwanafunzi wangu.
hawezi kuwa mwanafunzi wangu.
Maana ni nani katika ninyi?
Okay, achana na hiyo mifano. Kuna mifano miwili Yesu ameisema pale. Mfano wa kwanza anasema ukienda kupigana vita lazima ukae chini utafakari kwamba na jeshi lako lilo nalo dogo, labda vikosi 1000, adui unaenda kushindana naye kwenye vita, yeye ana vikosi 20,000. Lazima ukae chini upige hesabu. Je, kwa 1000 ulio nayo unaweza kumshinda mwenye 20,000? Yesu akasema kama ukipiga hesabu zikikwambia vita hii huwezi kushinda, ni bora ukakaa chini uandike barua ya kuomba amani, umwambie yule jamaa unayeenda kupigana naye vita kwamba sitaki vita kwa sababu sina uwezo wa kukupiga. Kwa hiyo kuanzia sasa mimi nimejitolea na kuwa mtumwa wako, chochote utakachoniamurisha nitafanya, nataka amani, sio vita. Yesu anasema hivyo. Alafu mfano wa pili akasema ni nani anayetaka kujenga mnara asikae chini angalie pesa aliyonayo, gharama alizonazo, anaweza akajenga akaumaliza? Asije akaweka msingi akaanza hata kujenga, pesa ikaisha, akaishia njiani. Watu watakaopita wakaangalia lile jengo msingi tu, wakamcheka huyu jamaa, sema hakuwa na mahesabu. Kwamba anawaambia nini watu waliomfuata Yesu? Yesu anawaambia kumfuata yeye ni mahesabu. Tikisa jirani yako mwambie kumfuata kuwa Mkristo ni mahesabu.
Kuwa Mkristo ni mahesabu.
Muulize, je, wewe umepiga hesabu sawa sawa
Je, wewe umepiga hesabu sawa sawa?
au umekuja tu?
Au umekuja tu
Wahenga wa zamani walisema, walitunga methali wakasema, msafara wa mamba
na kenge wamo.
Kwenye mambo ya mpira kuna watu wa aina mbili. Kuna wale wanaoitwa wapenzi na wanachama wa klabu fulani, wa timu fulani, lakini pia kuna mashabiki. Shabiki na mwanachama ni vitu viwili tofauti, kama walivyo mamba na kenge, kama wanafanania lakini wana utofauti.
Amina.
Shabiki yeye anashabikia pale ambapo timu inafanya vizuri, lakini akiona kila mwaka kila mwaka mateso, shabiki ana uwezo wa kuhama timu, tofauti na mwanachama. Mwanachama ana hisa kwenye ile timu, ana kadi ya ile timu, anajitolea, ana machungu yote, lakini shabiki yeye hataki kupata machungu. Akiona timu hii inafungwa funga ovyo, naenda kwenye timu ya ushindi. Huku kwa Yesu Kristo vile vile, hautaki tu uwe ni mtu wa kufuata mkumbo, uwe ni mtu ambaye amepiga hesabu. Maneno haya tuliyosoma yanamtaka Yesu. Anasema ukitaka kumfuata, kaa chini, piga hesabu kwamba uko tayari kubeba gharama, uko tayari kukutana na chochote huku kwa Yesu, au ukikutana na vitu vingine utakimbia, utamwacha Yesu. Ndio maana anazungumza habari ya kupiga hesabu na habari ya kutazama wote wanaokuzunguka. Tikisa Diana, mwambie piga hesabu zako sawasawa.
Piga hesabu zako.
Haleluya, haleluya. Hata kama ulikuja hapa jioni ya leo, ulikuja kwa kufuata mkumbo, kwa kusikia matangazo tu waliokuhamasisha, lakini mkutano, neno la Mungu liko mahali hapa, litakutengeneza. Tutatoka kuwa mashabiki, tutakuwa wapenzi na marafiki wa Yesu Kristo, watu wa karibu sana. Hatutakuja kushangaa, tutakuwa sehemu ya ufalme wa Bwana.
Amina.
Sasa acha nikueleze uhalisia. Wakati Yesu anasema habari ya kumchukia baba, kumchukia mama, kumchukia mke, kumchukia mume na watoto, hakuwa anamaanisha chuki ya kawaida. Na afadhali jipigeni makofi kwamba mnasoma Biblia na niwaelewa. Ndio maana wakati wanasema mnawachukia, mkasema hapana, tunawapenda. Uko sawa sawa kabisa. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Haleluya.
Amina.
Chuki ya namna gani Yesu aliyokuwa anazungumza? Kwamba amri ya Mungu inasema tuwaheshimu wazazi. Amri ya Mungu inasema umpende jirani yako, mtu yote wa pili kwako unatakiwa kumpenda. Lakini hapa anaposema kwamba wachukia watu, hana maana chuki ya kibinadamu. Anasema tumeamriwa kuwapenda, lakini hatutakii kuwapenda kwa namna ambavyo kama hao watu wanaotuzunguka, awe baba awe mama awe mke au mume au watoto, watakuongoza kumwacha Mungu. Ni bora ugombane na utengane na baba, ubora ugombane na utengane na mama na ndugu yako yeyote. Kama anakuambia nenda ukatambike, anakuambia twende tukaloge, anakuambia twende tukafanye mambo ya kishirikina, uchawi, Yesu anasema kubali kugombana nao, tengana nao, achana nao, unawapenda lakini usifuate mashauri yao.
Amina.
Yesu anasema tusifuate mashauri mabaya ya wazazi wetu. Ni kweli tunawaheshimu, ni kweli tunawapenda, lakini kama watatupatia mashauri mabaya, sisi hatutatazama mashauri mabaya, tutalitazama neno la Bwana.
Ndio.
Nitamwambia baba na mama yangu ninawapenda, ninawaheshimu, lakini kwa habari ya kuloga sitaki, habari ya kutambika sitaki, habari ya kuiba sitaki. Sio kwamba siwapendi, sio kwamba ninawachukia. Ninachukia mienendo, na Mungu anatafuta mtu mmoja kwenye familia atakayechukia mienendo mibaya, tabia mbovu zisizofaa, atakayeamua kusimama na Yesu Kristo.
Amina.
Kumpenda Mungu kunahitaji mahesabu ya ndani. Hata kama mume wako anaenda kinyume, anakuambia acha kusali, acha kuomba, acha kwenda kwenye semina, acha kwenda kwenye mkutano, acha kwenda kanisani, wewe unatakiwa ukae katikati, piga mahesabu kati ya Yesu mkono wangu wa kulia na mume mkono wangu wa kushoto, niamue niende kwa nani? Yesu anasema nisali, Yesu anasema niende kwenye semina, Yesu anasema niende kwenye maombi, Yesu anasema nisome neno, mume wangu anasema niache hivi vyote. Sasa mimi niko katikati, lazima niamue kati ya mume na Yesu, yupi wa thamani, yupi wa faida, yupi mwenye uwezo, yupi mwenye nguvu? Lazima ufike mahali uamue kwenda na Yesu. Chagua Yesu Kristo. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amina.
Kuna watu Mungu anataka kwamba unapoishi kwenye maisha haya hapa duniani, hakikisha kila binadamu anayekuzunguka anajua kwamba wewe ni mtu unayempenda Mungu kuliko kitu chochote.
Amina.
Hakikisha hayo maisha.
Amina.
Mume wako ajue, mke wako ajue, wazazi wako wajue hata kama tumekuzaa, mama yako ajue kwamba hata kama amekubeba mimba.
Miezi 9 tumboni, amekuzaa kwa uchungu, amekulea kwa uchungu, lakini huyo mama anapaswa ajue kwamba wewe unampenda Yesu kuliko kitu kingine chochote. Hiyo sifa lazima ajue, namba moja. Mama yako anapaswa ajue kwamba mashauri yoyote atakayokupa utayakubali, lakini mashauri yoyote atakayokupa yanayoenda kinyume cha Yesu wako, mama yako anapaswa ajue kwamba huyu binti yangu hatakubali, huyu kijana wangu hatakubali, hatutaenda naye kwenye ushirikina, hatutaenda naye kwenye uchawi. Mungu anatafuta watu wa namna hiyo.
Amina.
Mweke Mungu wako awe nafasi ya kwanza.
Amina.
Na watu wajue, hata kama ni kazini, hata kama ni kwenye jumuiya, hata kama ni mtaani, popote ulipo, watu wakikutazama ofisini kule waseme kabisa, mambo yote huyu mtu mnaweza kumfanyia, lakini usije ukagusa habari za Mungu wake, usije ukagusa habari za imani yake, usije ukagusa habari za maombi yake, usije ukagusa habari za kusoma neno. Huyu tunamjua anampenda Mungu, anajua kuomba, anajua kusali, huyu hachezewi.
Amina.
Kwako ni hasara kama utaishi alafu binadamu wanaokuzunguka hawajui kama unampenda Yesu. Hiyo ni hasara. Tengeneza historia, tengeneza misemo kwao, wakae waambizane, asema jamani, jamani, yule mama anavyompenda Mungu jamani, Yule dada, yule kijana na Mungu wake, hey, Chokoza yote, lakini pale kwa Mungu wake yule mtu msimguse.
Amina. Amen. Amina.
Halo, halo, halo.
Halo.
Kama hujafikia level hiyo, nenda kaitafute hiyo level.
Amina.
Amina.
Nenda katafute hivyo viwango.
Amina.
Tunaishi duniani, tunachopaswa nacho ni kumpenda Mungu. Haleluya, haleluya.
Amina.
Nataka nikwambie, anza bidii leo, anza juhudi leo, anza kumchangamkia huyu Yesu Kristo tunayemsema, anza kumchangamkia leo. Napendaga mara nyingi mimi, Mungu ameniita kufanya kazi ya utume tangu nikiwa mdogo sana. Mimi nimejiunga na utume Charismatic nikiwa mdogo, nilipomaliza tu darasa 7. Kwa mdogo sana. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Haleluya.
Amina.
Amina.
Mwaka 2002 mimi nimejiunga na Charismatic 2002. Nimeanza kuhubiri hivi kusimama kwenye majukwaa 2008. Haleluya. Kwa hiyo miaka ya kwenye uamsho ni kama 22 hapa na kuendelea. Miaka ya kuhubiri kwangu ni inaenda hapo 15. Kwa napendaga kuambia ukweli vijana wenzangu, na kwamba kuna vijana mko hapa mnasikia, mnisikie vizuri. Kama kuna vijana hata kama mko nje ya uwanja huu, nje ya fensi, mnaendelea na shughuli zenu, mnisikilize vizuri. Hakuna wa kwanza unayepaswa kuchagua kumpenda kwenye dunia hii isipokuwa ni Yesu Kristo. This is number one. Mungu wetu ni namba moja. Huyu ndiye wa kwanza.
Amina.
Tunaimba ule tunaimbaga, Yesu ni namba moja, namba moja, Yesu ni namba moja, wote tuseme moja. Haleluya. Vijana tunamuita Yesu Kristo YK, maanake kifupi cha Yesu Kristo sisi tunafupisha pale, tunaweka herufi mbili tu zile za mwanzo. YK. Kuna mtu mmoja anaitwa YK, wacha kufanya mchezo naye. Kiingereza anaitwa Jesus Christ, anaitwa kifupi JC. Ukisikia neno JC vijana tunasema au YK, tunamaanisha Yesu Kristo. Na kipindi alipozaliwa watoto wa kiume wote kule Yerusalemu waliuawa kule Israeli, alibaki kijana mmoja tu, handsome, alikuwa ni kivutio, alikuwa ni kitu cha pekee. Huyu ndiye mchague, huyu ndiye mtake, huyu mtafute, huyu handsome boy mmoja tu. Mama yangu, ninayo habari njema leo. Acha kudanganywa na waganga wanaenda kuchafua ile hekalu la Mungu, kukuchanja chale, kukupaka vitu vya ajabu, wanakuambia tuletee sadaka, kuku na vitu gani. Leo acha kuchanganyika, usidanganywe na dunia na ulimwengu anakufanyia mambo mabaya. Chagua mwanaume mmoja, wanaume, Yesu Kristo handsome boy, huyo ndio wa pekee. Tumikia yeye, mwabudu yeye, tukuze yeye na mwinue yeye.
Amina.
Halo, halo, halo. Tunayemzungumza YK manake Yesu Kristo. Huyu ni kijana wa ajabu. Ukiwa naye yeye halali usiku, atapigana na majini yanayokufuatilia, atapigana na mapepo, atapigana na uchawi, atapigana na uganga, atapigana na nguvu za giza, atapigana na makafara, atakushindia, atakutetea, atakuokoa. Yeye ndiye Mungu wako aliye hai. Chagua huyo leo. Huyu tunayemsema hafananishi, halinganishi, hakuna Tunaweza kumfananisha naye, hakipo.
Amina. Amina. Amina.
Mimi nakwambia ukichelewa kumpenda Yesu umechelewa kweli kweli.
Amina.
Vijana wenzangu tuliokoka, tulioko ndani ya Charismatic, tuliombeba Yesu Kristo, kama dunia inatucheka, wacha itucheke. Kama anatuita washamba, wacha watuita washamba. Sisi tutasonga mbele na Yesu, tutapiga mwendo na Yesu, tutaenda naye. Haleluya, haleluya. Nilipojiunga na Charismatic 2002, sikubahatika kusoma yale madarasa na malezi na makuzi. Kwa hiyo nilipofaulu kwenda sekondari mwaka 2003, nikaja nikamaliza form 4 2006. Nikakutana na mambo magumu, matokeo ambayo niliyapata si yale ambayo nilikuyapenda. Nilipomaliza darasa 7 nilifaulu kama kijana mwenye kipaji maalum, na miaka 4 yote sekondari nilikuwa nasomeshwa na serikali. Kipindi kile watoto wenye vipawa hivyo walikuwa wasomeshwa na serikali. Maana misori yangu ile shule ya msingi la kwanza mpaka la 7, ukinikuta nimefeli sana, nimeshika namba 3. Lakini namba 1, sababu wote nilikuwa nao walikuwa wanajua. Darasa kwanza nakumbuka mwalimu akiandika pale topic, akianza, akimaliza kuandika chochote baoni, akishakitakulisha jua Nelson nimeshajua. Anambia Nelson njoo shika rula wasomeshe nzima. Nilikuwa nafundisha hesabu darasa kwanza. Kwa 2006 form 4 matokeo yalipotoka kila mtu akutegemea Nelson umefika hapo. Nilinusurika kujinyonga. 2006. Haleluya.
Amina.
Nakumbuka division ambayo nilipata ilikuwa inaniruhusu kwenda walimu. Waliponishauri nilikataa. Plani ya maisha yangu na njaa ambayo nilikuwa nayo, niliona walimu hawezi kunisaidia. Japo sijajinyonga, lakini mtaani nilikuwa naishi kwa aibu, siendelee na masomo. Alitokea mtu mmoja, yule ndo ambaye alinisaidia. Akaniambia kuna mtu mmoja Mjerumani mmoja yuko kule Lushoto na hoteli yake. Yesu nikueleza ule ushuhuda, anatafuta wafanyakazi. Kwa kidogo Kiingereza nilikuwa najua, hoteli ya kitalii. Ndio nilienda kuifichia aibu yangu huko, kujificha kufanya kazi ili watu niliozoeana nao wasinione. Nilifanya kazi mwaka mmoja 2007. Lengo nikusanye hela nirudi shuleni. Kuna plani ambayo nilikuwa nayo kwenye maisha. Kwa kule hotelini nilikuwa nafanya kazi ya kukaa na wazungu. Nilikuwa na rafiki yangu mmoja Isa anaitwa. Tulikuwa na Kiingereza tulikuwa najua, tunaongea na wazungu, tunajieleza sisi tunapenda kusoma, wazazi hawana uwezo, hatujaendelea, tumeshia hapa, tusaidie. Kwa alikuwa anatupa kama mwenye hela anatupa, wengine anatupa email, namba za simu na vitu gani. Mimi nikirudi kwetu Ulaya nipigie na vitu. Ndio kazi ambayo tulikuwa tunafanya. Bosi alikuwa anakataa, lakini siku tunajiba. Anyway, sina muda wa kueleza ushuhuda mkubwa, lakini nakumbuka hiyo nayo ilifeli. 2008 nilirudi Dar es Salaam. Mambo yalienda kombo. Ndipo hiyo 2008 Mungu amepiga maisha yangu yote. Nilikuwa natembea Dar es Salaam kama nimechanganyikiwa, sina hata shilingi 100. Jumamosi moja nakumbuka nikafikiria pia, nikaona kaka kwa kakaangu, nikafikiria leo nikirudi nyumbani kwa kaka nimwambie anipe nauli niende Morogoro nyumbani vijijini nikalime ili nitafute hela. Sijakueleza hapo, nimeifupisha katikati kulitokea mpaka nimepoteza kila kitu. Maana niliporudi Dar es Salaam nilikuwa natembea mpaka na dola mfukoni, lakini Mungu alipiga.